Mzigo wetu unaanza hapa, sauti ya Meki mchana hii. Kama ni mpenzi wa movie na Meki TV, basi andika namba yangu hapa uje WhatsApp 0789 102 915. Utakuwa umetisha sana. Gari ya kifahari inaingia hapa. Jamaa huyu anaitwa Turo, anapiga tuhoni hapa kadhaa, mlango haufunguliwi. Basi anaenda kugonga geti hapa. Pale pale anaingia mdada mrembo kabisa huyu. Huyu anaitwa Miwa, yupo kwenye Mercedes yake hapa. Hana baya na mtu huyu. Alimzumu jamaa pale, akaonekana kuvutiwa naye, basi akaona haina neno, huyu nimeshajua alipo, akazama tu ndani. Alfajiri hii jogging fulani hivi za kimkakati Bongo utakutana nazo Masaki kule ama kule Salenda. Basi kwa bahati Miwa akakutana na Turo huyu, lakini imekuwa si bahati, hawajaongea chochote tena. Miwa amerudi kwake sasa, anamwambia shoga yake Che, anasema tu hivi, unajua kuwa kuna jamaa jirani hapa? Aisee, huyo mtu ni handsome kweli, sikujua kama tunakaa na jirani mzuri muda wote huo. Che anasema mpaka wewe leo umekuja kuniambia habari za wanaume, basi huyo atakuwa kiboko kweli. Haya, nasubiri tu, lakini huyo hawezi kuwa single. Miwa anasema kwani nimekwambia nataka mwanaume aliye single? Nitapambana mpaka nitampata tu. Che anasema mdada mzuri kama wewe, huna boyfriend, hupendwi, hivi kweli Miwa wewe unastahili kweli hayo? Miwa anasema nawe ndo unanisema sasa, niachie basi hii kazi leo, ni vibe tu kwa bibie. Hapa tena wanarudi kutoka matembezi, wanaambizana ujinga tu hapa, tusitoe gari hii mpaka atoke. He, kweli hizi akili zimekutana. Turo ndio huyo sasa anatoka, basi wanaangalia angalia tu hapa, ndo huyo jamaa kweli mhandsome sana, wanamsifia. Che anasema umepata nini sasa baada ya kumwangalia? Amna, nitaka tu kuona sura yake. Hii siku Miwa anatoka kazini, alikuwa daktari bingwa wa sajal. Leo kaja na kilevi chake hapa, anajibusti tu hapa. Shoga yake Che alimkataza sana, kwa nini leo umefikia kunywa pombe? Kuna mambo unapitia na usemi, sio sawa kabisa shoga yangu. Basi bana, huyu Miwa inaonekana kuna jambo lipo moyoni mwake na muda mrefu sasa. Basi roho yake imebaki na kisasi tu, kila akikumbuka anatamani kulipiza. Je, ni nini hiki? Mrembo kama huyu anateseka, haipendezi kwa kweli. Wiki tatu zilipita, Turo na mshikaji wake Bayo wapo ndani hapa. Alamu ya mlangoni inaita, wanaulizana nani huyu, hatuna taarifa ya mgeni. Basi Turo akasema ngoja nikaangalie mimi. Anarudi hapa na parcel ya zawadi. Bayo anauliza nani ameleta hii? Anasema sijui, nimeikuta tu imeachwa mlangoni, sijui ni nani kaleta mzigo kaondoka. Basi wakasema tufungue tuone ni nini kipo ndani. Wanashangaa hapa, wanakutana na saa ya gharama kweli, aina ya Rolex hii. Sasa ni nani anaweza kuleta saa hii ya gharama na kaiacha tu bila taarifa? Au ni pranki hii? Kaka, hakuna pranki za bei mbaya hivi. Basi kukawa na karatasi imeandikwa ujumbe, kuusoma hauna jina, ameandika tu, bila shaka zawadi yangu itaeleza maneno ambayo siwezi kuyasema kwa mdomo. Ah, wote wanashangaa ni nani sasa anayefanya hivi? Wewe unasema huyo ni mwanamke anakutaka. Basi nani sasa huyo ambaye asiniambie? Basi wakaanza kuhisi kina dada wa usafi ambao huwa anakuja labda kazini, yani wanachanganyikiwa tu, hawawezi kuhisi ni nani ambaye ametuma. Basi Turo aliendelea kupiga simu kwa rafiki zake na mpenzi wake, anauliza pia kama hawajatuma kitu, nao wanasema hakuna kitu ametuma. Aisee, Bayo yeye anasema we tulia, umepata bahati hiyo, itakuwa kuna mshangazi umekupenda tu na hautaki kuambia mzee wangu, basi we poa tu. Aisee, noma kweli. Kule wanateseka kujua ni nani, huku Che anamsema Miwa, sasa wewe unatumia njia za kizamani, unatuma zawadi ya gharama, hata jina hujaandika. Huyo mtu atakujua vipi sasa kama ndo wewe? Jiongeze bwana, tumia njia za kisasa. Miwa anasema wewe sasa unatakiwa uende kwako, umeanza kuniingilia mambo yangu haya, wewe niachie, nitajua nitamalizana naye vipi. Che analalamika tu, mimi nakwambia vitu vya maana, wewe hutaki. Haya bwana. Huku sasa bibie anatoka shopping, akajigongesha kwa makusudi tu ili waongee. Samahani, samahani jamani sana, samahani. Basi wanaombana msamaha, yanaisha pale. Wami anafurahi tu yeye pale, angalau amemuona, lakini pia amevaa ile saa na wameongea kidogo. Siku hii jamaa alitembelewa na girlfriend wake, ndio huyo anamwaga kwa penzi ndindindi. Che anaona mambo kwa ushahidi kabisa, akasema usinitanie, huu mbea lazima urudi kwa mwenye nao kwanza. Ndio huyo amekuja kwa Wami, anasema kwa nini unajitesa hivyo? Kwa hili niliyoliona kwa macho yangu kweli ni zito. Huyu mtu unayemtumia zawadi za gharama ana girlfriend wake na nimeona hapo nje. He jamani, sasa kwa nini asiwe na girlfriend? Na mimi namtaka huyo huyo ambaye ana mtu. Kweli Wami, unapoteza muda na pesa zako bure tu. Oh, kumbe ni muda wangu na pesa zangu. Basi we niache, kwani we shida yako nini? Aisee, Kweli Mbea amekutana na tashtiti za Wami. Wami yeye huenda alikuwa na mpango wake, ndio maana hataki ushauri wowote kwa bibie. Huku tena siku nyingine mzigo wa zawadi umefika hapa. Turo anasoma karatasi, ujumbe unasema, kama siwezi kuwa akilini mwako basi nitakuwa tabasamu usoni mwako. Wanaulizana sasa, ni nani anaacha mzigo kisha anakimbia? Kwani kuna shida gani jamani? Du, lile lilianza kuwavuruga sasa wote, kila mtu haelewi inakuwaje. Asubuhi hii gari ya Turo imeharibika. Wakati anampigia fundi wake aifuate, basi pale chuma ya Miwa ikafika. Akaona pale ndo mwanzo wa kuongea, jamani, gari yako imeharibika, naomba nikusogeze basi. Hapana, nitakuchelewesha. Hapana bana, usijali, twende, mimi sina hata haraka. Turo akaingia tena kwenye ramani za Miwa. Basi bana, ndo hao wapo. Stori zikawa nyingi sana kwenye gari, stori nyingi za kujuana. Turo akajitambulisha, mimi ni mwanasheria, na dada naye anasema mimi ni daktari. Baada ya hapo basi Turo akasema anapoishi ni sehemu ambayo ni jirani kumbe kwa bibie, na bibie akasema naishi hapo hapo. Basi wanafurahi ni majirani na hatujawahi kuonana kweli, hii ni noma. Basi Miwa anasema niliamua kuwa dokta baada ya mama yangu kufariki, kuna mambo nikasema lazima niyatimize. Basi wakaombana urafiki na Miwa akampa mwaliko wa lunch kwake. Huyo hapa Turo amerudi bana, anampa Bayo stori za Miwa. Basi Bayo anasema kila siku ni bahati tu za kwako mwanangu, mimi sijawahi kupata bahati kama hizo, nenda sasa ukashinde huko kombe lako. Jikoni Miwa na Che wanaandaa menyu tu. Miwa anasema rafiki yangu anakuja. Ah, rafiki yako nani? Jirani yetu hapo. Basi Che roho yake kwatu hapo, anasema hapo sasa ndo umeanza kupiga mwingi, sio mwanzo pale ulikuwa unajiogopa tu. Basi Miwa ameshaandaa menyu nzito pale, anamkaribisha tu mkali Turo huyu. Stori zikawa nyingi pale, msosi wa kutosha pia. Baada ya pale wakacheza karata. Basi si unajua tu matajiri michezo yao noma kweli. Ndio huyo baadaye anaaga anaondoka. Miwa naye anasema na wewe umekujaje hapa kujitambulisha? Sitaki mimi uwe na mazoea na huyu mtu tafadhali, sitaki Che, niache. Hivyo ndivyo alimuonya rafiki yake, hataki mazoea, inaonekana kuna mpango anauandaa. Basi siku kadhaa zilipita, huku Turo anapitia tu changamoto. Walipoteza kesi mahakamani na mtu huyo alistahili haki yake. Huwa inamuumiza sana ikitokea hali kama hiyo. Basi rafiki yake akamwambia nenda kwa Miwa, si dokta yule, akakupe japo mwongozo, unaweza kuwa na homa wewe. Ndio huyo hapa mwamba yupo kwa bibie hapa. Miwa anamwangalia anasema haupo sawa, nitakuandikia dawa hapa ukatafute. Ndio huyo amerudi, anamwambia mshikaji wake kwamba ameniandikia dawa hapa, inabidi tuzipate hizi. Akampa Bayo karatasi. Mwamba anasifia mwandiko ni mzuri kama mwenye mwandiko alivyo, lakini huu mwandiko mbona kama naujua huu? Turo anauliza unaujulia wapi tena? Bayo anasema huu ndo mwandiko ambao unakuaga kwenye karatasi za zawadi zile. Basi wakatafuta karatasi moja ili walinganishe mwandiko. E bana, mwandiko ndio wenyewe kabisa. Basi bwana, wameshamjua kwamba ni bibie ambaye alikuwa anatuma zawadi. Turo anashangaa, mbona sasa haniambii kama ananipenda muda wote huo? Mimi nahangaika nipate njia ya kumtongoza, kumbe ananipenda. Basi huku kwa huyu Miwa naye ameamua kulipiza tu hii. Ametuma zawadi, amempa huyu Che, lakini hajaandika jina imetoka kwa nani. Imeletwa na ujumbe tu pale kwamba naomba tuwe na dina leo sehemu fulani na muda fulani. Miwa anasema hapana, siwezi kwenda kwa sababu simjui huyu mtu. Che anajua mchezo mzima, akambembeleza pale kwamba naomba hebu uende ukamsikilize huyu mtu kwa sababu amekupa na zawadi ya nguo hapa, hebu vaa kwanza ukaonane naye. Miwa anaenda juu, Che anampigia Turo na kumpa update kwamba amekubali, so jiandae tu anakuja. Aisee, huu mchezo bana, naye anafanyiwa sasa. Miwa sasa anafika kwenye meza aliyokuwa ameelekezwa, anashangaa anakutana na huyu Turo. Wakati anamshangaa, Turo anasema nilidhani hiyo nguo haitakutosha. Miwa anasema ni wewe kumbe ndo umeleta hii? Du, imekuwa ghafla sana. Basi wanacheka pale. Miwa bado anauliza nini hiki umefanya, lakini hajui kama ameshashtukiwa kama yeye ndo alikuwa anatuma zawadi pia. Kama siwezi kuwa akilini mwako, basi nitajaribu kuweka tabasamu usoni mwako. Kuba beki. Miwa anasema si mistari yangu hii. Aisee, anakumbuka ile mistari aliyokuwa anaandika kwenye zile zawadi. Miwa anasema shit, umeshajua kwamba ni mimi ambaye nilikuwa natuma zawadi? Ehe, hebu niambie umejuaje sasa? Turo anasema mwandiko wako tu, uliniandikia dawa siku ile. Sasa tulikaa na ndugu yangu tukafananisha na zile kadi zako, aisee, tukajua ni wewe ndo unafanya hayo. Aisee, Miwa hakutarajia lile, akasema nilishindwa namna ya kujielezea kwako, lakini nimefurahi sana, hakuna shida. Mimi nilijua tu kuwa mimi nilitaka uwe rafiki yangu, unajua una girlfriend. We, nani kasema? Turo alijipigia pasi pale, anasema sina girlfriend mimi, nina hisia na wewe pia.
Sasa tunaweza kuanza mahusiano sasa, ni kama mtu wako. Aisee, noma sana. Anarudi hapa amekasirika mno. Che anashangilia kama shoga yake amepata mrupo huko. Anashangaa Miwa anamwambia futa namba ya Tulo. Du, haelewi huko mambo yameendaje. Hapa kuna mashaka sasa. Miwa ana mpango gani na haya mahusiano au ana mkakati wake tu? Ndio hao mambo yameanza. Wapo jikoni tena, mara watoto wangapi tutakuwa nao? Aisee, hii stage kila uhusiano hupitia. Watu walipanga hadi idadi ya watoto lakini wapi? Haitoshi, wewe na mwalifu mwenzako mkapanga paka jina la mtoto wenu wa kwanza, lakini kiko wapi leo? Ndio hawa hapa, noma sana. Mambo hayakuwa haba humu ndani. Sasa kila muda ni kama akina Priyanka tu, huku Kihindi, huku hapo Tanga, yani mapenzi 24/7. Lakini baada ya kuondoka tu Tulo, bibie Miwa alikuwa anaingia kwenye msongo wa mawazo. Dimbwi kubwa la mawazo lilikuwa linamzonga. Hapo sasa ndo wasiwasi unakuja. Miwa ana lengo gani na haya mahusiano? Kwa nini bado ana mawazo muda wote? Ni nini anataka kutoka kwa huyu mwamba Tulo? Aisee, ni kisanga tu. Siku nyingine hii penzi limezidi kukua tu. Hapa Tulo anamwaga mshikaji wake Bayo kwamba wanataka kwenda mapumziko kidogo, hivyo anampitia Miwa kazini kisha waende huko mbali. Sasa huko kazini Miwa kuna shughuli kama haziko sawa. Miwa ana hofu kubwa sana, basi akikaa tu hapa kaliki. Na hapa anasikiliza voice note za dokta mkuu ambaye alimuomba msaidie kazi maalum. Miwa ana jambo moyoni ambalo anataka kulitekeleza siku ya leo. Hapa sasa anampigia Tulo, anasema nasubiri sana kukuona mpenzi. Anajifanya kama yupo sawa, lakini mambo si shwari kabisa. Aisee, noma hii. Huyu hapa sasa dokta mwenyewe anauliza Miwa, acha wenge, kama umedhamiria kufanya hii basi kuwa jasiri tu, tunatekeleza niliyokuagiza kwa usahihi. Du, mbona hii hatari sasa? Ndio huyo mwamba amefika. Miwa amenyanyuka kwenda kumpa hagi pale. Aisee, lile ndo likawa kosa kubwa kwa mwamba hapa Tulo. Saa ngapi asichomwe sindano ya usingizi pale? Tulo anauliza, nini hiki umefanya Miwa? Miwa amekunja tu uso pale kuba beki. Tulo akaishiwa nguvu akadondoka. Aisee, dada mrembo kama huyu lakini roho ya Mange Kimambi kabisa. Amemuita mzee wako hapa, anasema tayari huyo hapa, twende tukatekeleze jambo letu. Du, ndio hawa hapa aisee. Huwezi amini wanataka kumtoa figo mwamba. Kwa nini sasa Miwa anataka kufanya haya? Twende mbele tuone aisee. Miwa akiwa pale haamini kama anatekeleza jaribio lile, nafsi yake inamsuta sana. Alitoka mara moja chumba cha upasuaji, analia tu huku. Ilibidi akate kwanza shoti kadhaa hapa ili akae sawa. Ndio huyu anaingia tena. Mzee wako anasema nafanya yote kwa ajili yako ujue. Anajaribu kuanza kazi tu pale, Miwa anataka kutapika. Baada ya hapo zoezi lile likamshinda ise, hawezi kuvumilia, akasema acha tu, siwezi kufanya, acha naomba. Basi dokta akasema tuachane nayo, naona kazi imeshakuwa ngumu sasa. Pia anashangaa huyu mtu alienda vacation, kwa nini amerudi tena usiku huu? Anauliza, ulitakiwa kuwa na mpenzi wako, mbona tena upo hapa? Anasema nina mengi ya kufanya. Akasema pia sitaki kuona Tulo akija hapa kwangu tena, hata kama kwa bahati mbaya, na siku ukiruhusu aingie hapa, basi jua kuwa urafiki wangu na mimi na wewe umeisha. Che anauliza, kwa nini sasa ile siku umefuta namba yake kwangu, leo tena unasema hutaki kusikia wala kumuona hapa? Du, Che anavurugwa naye pale. Ndugu yako huku sasa ndo huyo anazinduka sasa, anahisi kama ana maumivu hivi, haelewi imefikaje nyumbani. Amekuja hapa kwa mwanaye, anamwambia ise, umeletwa hapa hujitambui, naomba acha pombe, sio vitu vyako kabisa. Tulo anauliza pombe imeingiaje hapa? Bayo anasema Miwa amekuleta hapa hujitambui, hebu kaka acha pombe basi. Yaani amesema mmeenda klabu huko umelewa kweli. Lakini pale kila akivuta kumbukumbu, Tulo hakumbuki habari za klabu, anakumbuka last time amekumbatiana na huyu Miwa wakiwa kule hospitali na akamchoma sindano. Ndo pale anamuonyesha mwanae Bayo sasa. Bayo anauliza mbona anasema mlilewa? Sasa hii hatari kaka, huyu mtu anaweza kuwa sio mzuri kabisa. Tulo akasema Miwa na majibu ya yote haya tunayojiuliza. Sasa natakiwa kumpata kwanza. Ndio huyo Tulo anaenda kwa Miwa sasa. Amegonga hapa, anakutana na Che, anamzuia kuingia. Anasema huwezi kuongea na Miwa kuanzia sasa na huingii humu. Du, jamaa haelewi imekuwaje imefikia hatua ya kufungiwa geti, kuna shida gani hapa? Du, noma kweli. Ndio huyo anamwambia mwanae kwamba kule siruhusiwi hata kuingia, sijui imekuwaje. Bayo anauliza au labda mmegombana nyie? Basi tafrani tu pale. Asubuhi nyingine hii mwamba amemvizia nje, anasema stoki hapa mbele, nataka tuongee. Nini kilitokea hospitali?
Niambie tafadhali nini kilitokea? Du, Miwa anasema ukikaa mbele nitapita na wewe, naomba utoke tafadhali. Du, jamaa leo anapambana kwa mwanamke ambaye penzi lao limeiva ndani ya muda mfupi tu, lakini yote bado haelewi ni nini shida. Ndiyo hapo sasa wapo na Bayo wanaulizana, wanakosa majibu. Inawezekanaje mtu ambaye alikuwa akikununulia zawadi leo hataki kuongea na wewe kabisa? Inakuwaje yani? Nini kinaendelea kati yetu? Da, ase, haieleweki hapa. Huku Miwa yupo hospitali, anawaza sana jambo alilotaka kufanya na kushindwa kufanya maamuzi. Anakuja dokta ambaye alikuwa anampenda sana na alimpanga ili amsaidie ile kazi. Dokta anampa lawama pale Miwa kwamba kila jambo ambalo unapanga hakikisha umedhamiria, haiwezekani tunajiandaa kufanya jambo kisha unaacha. Mimi nimejitolea kwa ajili yako lakini unaniangusha Miwa. Huu mwamba alikuwa anampenda pia bibie Miwa hapa. Ndio hao sasa, mambo kwa ushahidi kabisa. Jioni hii Miwa amerejea kwake kutoka kazini. Anafika hapo anakutana na Tulo yupo ndani kwake. We, kiliwaka sana pale. Nani amekuruhusu uingie kwangu we mjinga? Nimekataza na sitaki kukuona. Na kama Chendo amekufungulia mlango basi sitaki kumuona naye humu. Tulo anasema huyo Che mwenyewe hayupo. Nimeruka tu ukuta mpaka kuingia humu ndani. Na yote ni kwa sababu yako. Nataka kujua kwa nini hutaki kuongea na mimi na kitu gani kilitokea kule hospitali. Hebu niambie Miwa. Jamaa alilazimisha sana aambiwe sababu ni nini ya kufanya hivyo. Miwa anasema nina jambo kuhusu mama yako alichomfanyia kaka yangu. He, Tulo anasema mamangu unamfahamu wewe? Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki? Miwa anasema hii figo sio ya kwako hii. Watu mliotenda dhambi mnasahau sana eh. Tulo anashangaa, kwani we ni nani? Hebu niambie. Niambie nijue. Basi Miwa anampa simulizi hapa kwamba mamake na Tulo alienda kijijini kwao na akaomba kwenda kumsomesha kaka yake. Na Miwa ambaye ndiyo huyo dogo sasa, baadaye alipoenda naye mjini mwanae Tulo sasa akawa na tatizo la figo. Kwa hiyo mama yake na mwamba Tulo akaona mdogo wake Miwa atolewe figo kwa sababu familia yao ilikuwa ni maskini, na baada ya hapo hakuwaambia hata mama yake Miwa kwamba amemtoa mtoto wake figo. Kaka yake Miwa hakuchukua muda akaja kufariki. Kwa hiyo kisa cha kifo cha kaka yake akaja kusimuliwa na akasema lazima aje alipize kisasi kwa mtoto wa huyo mama ambaye ndiyo huyu sasa Tulo. Aisee, mwamba Tulo alivurugwa sana. Kwa hiyo kumbe Miwa alitaka kumtoa hiyo figo ili kulipa kisasi. Du, kweli hii ni kazi sasa. Tulo aliona ile sio sehemu salama kabisa, ikabidi aondoke kwanza, wakashauriane na ndugu yake nini cha kufanya. Tulo ndio huyo. Bayo anauliza vipi huko, amesemaje Miwa? Niambie, kuna mambo yameenda vibaya huko, mbona usemi? Du, Tulo hana hata nguvu za kusimama, kile alichoambiwa hata hakuamini kabisa. Basi ilibidi akae pale aanze kusimulia na kumwambia kwamba tatizo langu lile la figo, basi yule dogo ambaye alinisaidia ni mama alimchukua kijijini na pia alikuwa ni kaka yake na huyu Miwa sasa, na baadaye aliiba figo yake bila hata utayari wa ndugu yao na hata dogo hakuwa tayari. Ndicho baadaye kikawa kifo cha huyo dogo ambaye ni kaka yake Miwa huko kijijini. Aisee, Tulo alijutia kwa nini mama yake alifanya maamuzi kama yale. Hii noma sana. Baada ya pale Miwa bado moyo wake uliendelea kuwa na majonzi, akawa mtu wa kuishi kwa kunywa vilevi tu kwa sababu ya kumbukumbu mbaya akilini mwake. Anakumbuka maisha ya upendo kati yake na kaka yake, na leo anakuja kuona mtu mwingine anaishi maisha mazuri wakati ndugu yake alifariki kwa sababu yake. Hapa Miwa anamuuliza, uliachaje sasa mpaka wakachukua figo yako? Si ungekimbia kaka? Kaka yake anasema nilikuwa nimelala, basi wakanichoma sindano, sikujua hata saa ngapi wamefanya hayo. Ndo hapa nilipo na figo moja na sijisikii vizuri. Du, Che anarudi hapa ndani, anakutana na Miwa anaendelea na pombe tu hapa. Anauliza Miwa, mbona ulikuwa umeshaacha kunywa pombe? Kwa nini sasa unaendelea tena? Basi ilibidi ampe story tena. Aisee, ni kama anamkumbusha majonzi yote aliyopitia bibie. Lakini Che anauliza, ulijuaje kama Tulo ndo alichukua figo ya kaka yako na wewe ulikuwa mbona mdogo? Basi anasimulia kwamba alikuja mtu kazini anasambaza vipeperushi vya semina ya wiki ya sheria. Baada ya kuangalia jina la huyo wakili aliyekuwa anatoa semina, ndipo kwenye peji yake akakutana na picha ameposti mama yake. Sasa huyo mama anamkumbuka, kwani ndiye alienda kijijini kumchukua kaka yake wakati Miwa akiwa mdogo. Kuanzia hapo akasema atamtafuta Tulo ili alipe kisasi. Ndipo dokta alimkuta analia, na hapo akasema atamsaidia mpango wa kulipiza kisasi na kumtoa figo mwamba yule Tulo. Na hapo ndo mpango wao ukaanza sasa. Ndivyo hivyo sasa kisa anakisimulia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hata mpango wa zawadi ule ilikuwa ni sehemu ya mitego yake tu kwa ajili ya kumwangamiza Tulo kwenye mfumo wake. Siku kadhaa zilipita, Tulo alikuwa mtu wa kujifungia ndani. Ndugu yake Bayo ana wasiwasi kama mtu yupo hai kweli au amefariki. Anagonga mlango, jamaa afungue. Baadaye akaona ngoja tu afungue. Bayo anamwambia huwezi kupona kwa kujifungia ndani ndugu yangu, yale mambo yametokea, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Tulo anasema maisha yangu yameharibika, kama Miwa hatonisamee maana yake mambo yangu hayawezi kukaa sawa kamwe, hivyo fanya namna nipate msamaha tu wa Miwa.
Basi Bayo ndo huyo akaona isiwe tabu, akachukua simu akampigia bibie Miwa. Miwa huku anaona namba ngeni inamtafuta, anapokea pale, anasikia mtu anamuomba msamaha. Saa ngapi asikate ile simu? Basi simu ikiita tu pale inakatwa. Miwa hataki kusikia chochote kuhusu Bayo na Turo. Bayo aliendelea kupiga, ndipo Miwa akakubali kumsikiliza, lakini akasema nakupa dakika moja tu. Pale Bayo alipiga siasa za miaka yote kwamba hata kama ni kisasi, upo tayari kumpoteza mtu kwa sababu ya kosa ambalo mtu mwingine alifanya. Hebu msaidie, huyu ni mwanasheria, anasaidia jamii, tutampoteza huyu bana. Mambo si mambo sasa huko. Turo saa ngapi asijaribu kujiondoa tu hapa, tayari moyo wake umepoteza matumaini ya kuishi. Huku Miwa anapigiwa simu kwamba kuna mgonjwa anataka kujiua. Miwa anawahi hospitali, anamkuta Bayo hapa, anauliza kumbe ndo nyie? Nesi anakuja pia anasema mgonjwa anahitaji matibabu haraka. Miwa anasema hapana, kwa kweli hatuwezi kumtibia hapa, tumwandikie tu rufaa aende hospitali nyingine. Bayo anasema nini hiki? Yaani mtu anahitaji msaada alafu mnasema atolewe hapa? Ah, hii sio sawa kweli. Miwa hataki hata jamaa apone, anamwandikia rufaa apelekwe hospitali nyingine, lakini kila akiandika hapa anakosea, anachana. Kule pia ni hatari, wakimwacha bila msaada anaweza pata matatizo zaidi na kupoteza uhai. Akakumbuka namna ambavyo Turo alimuonyesha upendo, moyo wa huruma unamjaa, anasema kweli huyu ni mwache afe au tu nikamsaidie? Bahati nzuri nesi anakuja huyo, anasema dokta, tafadhali na kuomba kwa jina la Mungu msaidie huyu kaka, huyu kaka ni kaka mwema. Tukimwacha hapa atafariki. Miwa anasema kwani unamjua? Anasema ndio, huyu namjua, ni wakili, alinisaidia kesi yangu, nilibaa, kwani ni bure, hajawahi kunidai hata pesa. Du, akasema basi twende hebu haraka. Bayo anakuja kuamshwa hapa, anasema kila kitu kipo sawa, wewe unaweza kwenda nyumbani kwanza. Nesi naye kaja hapa, anamshukuru sana, kwani anamkubali Turo, alimsaidia kesi yake, alikuwa hana hera kabisa. Ndio huyu Miwa anakuja kumsimulia Chie kwamba nimeamua kumsaidia Turo, sitaki tena kulipa kisasi. Chie anasema ujue yule si mtu mbaya na wala yeye hana kosa lolote, please msamehe tu msonge mbele. Basi Miwa akasema nimemsamehe mpaka sasa. Furaha imerejea sasa ndani ya nyumba humu. Turo ndio huyo anashtuka hapo. Bayo anashukuru sana kuona ndugu yake anaongea tena. Turo anauliza kwa nini umenileta hospitali hii na unajua kabisa kuna mtu ananichukia? Bayo anasema hii ndo hospitali ilikuwa karibu, lakini huyo mtu ambaye unasema nakuchukia ndo ameokoa maisha yako. Basi hapa wananchi wengi walikuja kumuona wakili Turo, na hii inaonyesha jinsi gani alikuwa mtu wa kuisaidia jamii. Miwa anashangazwa sana na mambo makubwa ambayo ameyafanya Turo kwenye jamii. Mwisho bana, Miwa akaamua kuonyesha upendo zaidi na kumsamehe. Basi aliandaa chumba maalum hapa hospitali ambacho kikawekwa deko hizo kama ambavyo unaona ni noma sana, na pale ndipo ikawa sehemu sahihi ya kutengeneza upatanisho baina ya wawili hawa. Upendo hushinda kila kitu bana, kila mtu ameamua kuwa bora kwa mwenzake aisee, na huo ndo unakuwa mwisho mzuri wa wapenzi hawa wawili, Miwa pamoja na Turo. Mimi ni Meki Mchane na hii ni Make TV. Subscribe channel yetu, lakini pia njoo WhatsApp kwa namba 0789 102 915. Asante.